A lot of time.
Yeah.
Kuna pesa nyingi naona kama nimezichezea mara nyingi nikisafiri. Yani unajua mimi nikisafiri lazima kuna pesa ambayo nimemake. Mimi kila mwaka, kila shows, mimi kila mwisho wa mwaka lazima nisafiri. Yani lazima nimejiwekea system hiyo. Kila birthday yangu lazima nisherekee South Africa. Mimi South Africa napapenda. Kwa hiyo kila mwaka naenda South Africa. Naweza nikasave hela yangu kwa muda mrefu, lakini nikienda South Africa au wapi nanunua mavitu fulani, yani nakuwa comfortable, sio unanielewa? Nahisi kama vile kule hela yao ni ndogo, kwa sababu unajua unavyoenda kule utumie tena hela kibongo.
Yeah.
Unaweza kuwa unatumia dola, afu dola tena inabidi uichange utumie hela katika ile nchi yao, pesa ya nchi yao, unakuwa upo comfortable, you understand? Kama mara ya mwisho nimeenda South Africa kushuti, wakati nimeenda kushuti Poa One Call Away, nilienda kule na milioni 40.
Yeah.
Nakumbuka. Na nimerudi nyumbani mpaka nashuka airport na dola 100, nilikuwa na 200,000.
Oh.
Nimetumia kwenye kununua manguo, macheni, yeah, na kushoot, ambao hela kushoot nilikuwa shaitenga ni milioni 20, lakini 20 nyingine nilitumia kwenye manguo, manini, mimi napenda sana kuvaa.
Nguo, yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo that was crazy man, mpaka narudi nimenunua manguo na Ivan nani nani, nimemchukulia ma shopping nini.
Yeah.
Tunajikuta tunarudi da pale tunaagana na Ivan nampa 30,000. Bwana mzee wangu pita hivi. Tumeshatumia hela nyingi huko.
Yeah.
Shamalizana mimi na actually siku nyingi sana, kwa hiyo niache.
Yeah.
Nimepagawa, you understand? Kwa hiyo inatokea hiyo sometimes.
Yeah.
Yeah. Ushauri wangu wa kifedha ni hivi, ni kwamba iweke sehemu safe ambayo utakuwa kuigusa. Na ushauri wangu wa kifedha ni kwamba unapopata 10,000, iweke 5,000 kwenye matumizi yako ya kusevu, iweke 5,000 kwenye matumizi ya kutumia. Kama jana ambapo uliamka ulikuwa una hela, leo ukiwa na 10,000 usiwe comfortable kajisi unaweza ukaitumia yote. Kumbuka jana ulikuwa una hela, leo umeipata 10,000, hujui kesho yako unapata nini.
Yeah.
So isave 5,000, 5,000 ifanyie na kumshukuru Mungu.
Yeah.
Wakati unaifanyia matumizi, mshukuru Mungu kwamba leo at least umepata 10,000 na unatumia 5,000. Maana yake jana ulikuwa una hata 100.
Yeah.
Ulikuwa unaombaomba, kuungaunga, kula kula kwa watu, dokoe dokoe vya kula watu, shibe maji ya watu, nagongea maji moja watu wanne.
Yeah.
Iheshimu hiyo 5,000, ukiamua kuisave itakusaidia kesho yako, sababu na the more days goes, rafiki zako karibu pia watakuwa wakupokelea hata simu, sababu wataona kila simu ni ya vizinga.
Yeah.